Mtanzania, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwananchi, alikadhalika na gazeti la Mwana Sport. Tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandika Mzungu UKAWA fariki akiacha kesi mahakamani. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema Seif ataja serikali tatu mazishi ya Aboud Jumbe, afichua siri ya kupinga wazo la Jumbe la kutaka kuanzishwa serikali hizo mwaka 1984. Siri mkataba wa Lugumi sasa kuanikwa hadharani. Habari hii inapatikana katika kurasa wa 12. Mbunge wa Kafu aachiwa kwa milioni 20. Habari hii inapatikana katika kurasa wa 5. Pluijm hasira zote kwa Azam kesho. Hii ni habari ya michezo, tutaiangalia tutakapofika katika kurasa za michezo. Kurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe ameandika Seif ataja serikali tatu mazishi ya Jumbe. Ni katibu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamadi, ambapo amesema wazo la rais wa zamani wa Zanzibar Aboud Jumbe la kutaka kuanzishwa kwa mfumo wa serikali tatu kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa mwafaka, lakini hakushirikisha wenzake wakati huo. Akizungumza kwenye mazishi ya Jumbe yaliyofanyika jana mchana nyumbani kwa marehemu Migombani Zanzibar, Maalim Seif aligusia kilichochangia kumwondoa Jumbe madarakani mwaka 1984. Jumbe alifariki dunia juzi nyumbani kwake eneo la Mji Mwema Kigamboni jijini Dar es Salaam baada ya kuugua kwa muda mrefu. Alijiuzulu nyadhifa zake zote mwaka 1984 baada ya kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi NEC CCM kilichofanyika Januari 30 mjini Dodoma. Jumbe aliachia ngazi kama makamu wa rais wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM kwa kile kilichodaiwa kuchafua hali ya hewa ya kisiasa Zanzibar. Sekta binafsi yaomba kushirikisha Dodoma. Taasisi ya sekta binafsi TPSF imeomba ushirikiano na ushirikishwaji katika mipango kazi katika mpango kazi mzima wa kuhamia Dodoma kwa sababu ipo tayari kushirikiana na serikali kuwekeza katika mkoa huo. Mzungu wa UKAWA akiacha kesi mahakamani. Mzungu wa UKAWA afariki akiacha kesi mahakamani. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeuagiza upande wa Jamhuri kuhakiki hati ya kifo cha raia wa Uingereza Joseph Nini ambaye ni mshtakiwa wa saba katika kesi ya kusambaza taarifa za matokeo ya urais katika mtandao wa kompyuta ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC bila kuthibitishwa na tume hiyo. Amri hiyo ilitolewa jana na hakimu mkazi mkuu Respicious Mwijage baada ya mdhamini wa mshtakiwa huyo Mfuime Sapi kuwasilisha hati ya kifo chake kutoka katika hospitali ya Sinza jijini Dar es Salaam na kuomba mahakama kufuta kesi dhidi yake. Tuangalie katika kurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Ukurasa wa 4, ukurasa wa 5 kumradhi, ukurasa wa 4 kuna picha tu ya kinywaji ambacho kina kilevi, lakini pia ukurasa wa 5 vyama vya siasa vya mkubali Ndugai. Ni baraza la vyama vya siasa TCD limempongeza spika wa bunge Job Ndugai kwa mpango wake wa kutafuta mwafaka wa mvutano wa bunge wa upinzani na naibu spika Tulia Ackson. Mbunge wa Kafu aachiwa kwa dhamana milioni 20. Mbunge wa Tanga kwa tiketi ya chama cha wananchi Kafu Musa Mbaruk ameachiwa kwa dhamana shilingi milioni 20 pamoja na kupewa masharti magumu. Moja ya sharti alilopewa mbunge huyo ni kutoruhusiwa kukaa kwenye mikusanyiko ya watu. Mbunge huyo aliyekuwa akishikiliwa na kituo cha polisi tangu juzi akidaiwa kutoa maneno ya kuleta uvunjifu wa amani wakati mkutano yake ya hadhara ya kuwashukuru wananchi wa jimbo lake. Aliachiwa jana saa 8 mchana baada ya kukamilika kwa dhamana. Habari picha inaonyesha waombolezaji wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili wa aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Zanzibar hayati Aboud Jumbe Mwinyi katika mazishi yaliyofanyika nyumbani kwake Migombani Zanzibar hapo jana. Habari picha kama inavyoonekana katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika njia za kuirudisha UKAWA bungeni, hoja nne zatolewa kwa Spika Job Ndugai. Mzirai asisitiza maridhiano kupewa nafasi. Habari inapatikana katika ukurasa wa 4. Habari nyingine, Makonda kufanikisha ujenzi wa ghorofa 3. BAKWATA ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda ameahidi kufanikisha ujenzi wa ofisi ya kisasa ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Majambazi watikisa Lindi wapora fedha. Watu watano wanaodhaniwa kuwa majambazi wakiwa na silaha wamevamia nyumbani kwa mfanyabiashara Mwacha Amri mwenye umri wa miaka 42 na kumjeruhi kwa risasi mguuni na mkononi kabla ya kupora fedha. Aboud Jumbe azikwa, ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira katika ukurasa wa 4. Mbunge wa Kafu Tanga dhamaniwa kwa sharti. Habari pia inapatikana katika ukurasa wa 4.
Akamatwa na sare za JWTZ, risasi 10 za SMG. Tuangalie katika kurasa wa pili. Watanzania milioni 23 kupata namba za uraia. Ni mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA wamesema ifikapo Disemba 31 mwaka huu Watanzania milioni 23 watakuwa na namba za utambulisho wa vitambulisho vya uraia. Kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa mamlaka hiyo Rosi Mdami alisema hatua hiyo ni utekelezaji wa agizo la Rais Dr. John Magufuli na kuitaka NIDA kuweka saini ya mwombaji mtoaji vitambulisho hivyo. Mshtakiwa usambazaji matokeo mitandaoni afariki. Ni mshtakiwa Jose Nimi aliyekuwa akikabiliwa na kesi ya kusambaza matokeo ya uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka 2015 kwenye mitandao ya kijamii kabla matokeo hayo hayajatangazwa na Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC. Alifariki dunia Juni 20 mwaka huu. Alikuwa mdhamini wa mshtakiwa Mfuime Sapi aliyesema hayo jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam na kukabidhi kumradhi na aliyekuwa mdhamini mshtakiwa Mfuime Sapi aliyesema hayo jana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam na kukabidhi hati ya kifo wakati kesi hiyo ilipotajwa mahakamani. DC Gairo asema Chadema mkiandamana mtajuta. Akamatwa na sare za JWTZ, risasi 10 za SMG. Ni jeshi la polisi mkoani Mbeya wanamshikilia mkazi wa Saya jijini humo John Mwasumbwi mwenye umri wa miaka 32 baada ya kukutwa akiwa na sare ya jeshi ya ulinzi wa wananchi wa Tanzania pamoja na risasi 10 za silaha aina SMG kinyume cha sheria. Waepukeni wanaojiita mitume na manabii na maneno ya askofu wasioingiza umeme wa REA Tanga wapewa miezi miwili. Habari picha, baadhi ya waombolezaji wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili wa rais mstaafu wa awamu ya pili Zanzibar Alhaji Aboud Jumbe ambaye alizikwa jana mchana nyumbani kwake Migombani Unguja Zanzibar. Na hii ndivyo inavyoonekana habari picha kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe limeandika Maalim Seif akataa mkono wa Dr. Shein wakutana kwenye msiba wa Jumbe, Lowassa Mkapa uso kwa uso. Waziri Mhagama pingana na JPM. Ni wakati Rais Magufuli akisema fedha za kugharamia kuhamia Dodoma si tatizo. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana, Wazee na Walemavu, Jenista Mhagama amejitokeza na kusema serikali pekee haitaweza kubeba jukumu hilo. Habari hii inaonyesha kuendelea katika ukurasa wa 3. Habari nyingine inasema ufyatuaji watoto wapingwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Wa machinga Afrika Kariakoo waibua kero, wabunge muunga mkono Ndugai. Habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Ukurasa wa pili wa machinga Afrika Kariakoo waibua kero, kauli ya Rais John Magufuli kutaka wafanyabiashara ndogo ndogo wasibugudhiwe imesababisha kufurika kwa wafanyabiashara hao katika maeneo ya Kariakoo na kusababisha kero kubwa kwa wananchi na wapita njia. Wafanyabiashara hao wametanda katika mitaa mbalimbali eneo la Kariakoo, hasa mtaa wa Kongo, huku wakionekana kufanya biashara zao bila wasiwasi kama ilivyokuwa awali. Mbunge Tanga achiwa kwa dhamana. Jeshi la polisi wilaya ya Tanga limemwachia mbunge wa Tanga Musa Mbaruk aliyekuwa akishikiliwa kwa tuhuma za kufanya mkutano ya uchochezi. Mbunge huyo alikamatwa juzi asubuhi na kushikiliwa katika kituo kikuu cha Chumbageni na aliachiwa jana kwa dhamana ya bondi ya shilingi milioni 20. Mshtakiwa kesi ya Chadema afariki dunia. Mhagama pingana na JPM Makonda kujenga ofisi mpya za BAKWATA. Maalim Seif akataa mkono. Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amegoma kusalimiana kwa kushikana mkono na rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Shein. Dr. Shein na Maalim Seif walikutana jana uso kwa uso kwenye msiba wa rais wa pili wa serikali ya mapinduzi Zanzibar Alhaji Aboud Jumbe Mwinyi mwenye umri wa miaka 96 alizikwa jana kwenye makaburi ya Migombani visiwani humo. Hii ni mara ya kwanza kwa vigogo hao wanasiasa kukutana uso kwa uso tangu kumalizika kwa uchaguzi mkuu wa pili visiwani Zanzibar ambao ulisusiwa na CUF. Hatua hiyo iliyoshtua viongozi na wananchi wengi waliofika kwenye msiba huo imetokana na chuki za kisiasa zinazoendelea visiwani humo. Alhaji Jumbe Mwinyi alifariki dunia juzi nyumbani kwake Kigamboni jijini Dar es Salaam na kuzikwa jana Migombani visiwani humo. Dr. Shein ambaye aliwaongoza mamia ya viongozi na wananchi waliojitokeza kwenye mazishi hayo yaliyofanyika saa 7 mchana akisalimiana na yaliyotokea saa 7 mchana akisalimiana kwa kuwashika mikono viongozi wote walikuwapo, lakini alipopeleka mkono wake kwa Maalim Seif aligomewa. Hali hiyo iliibua taharuki hasa kwa Dr. Shein mwenyewe, huku viongozi wengine wakiguna kwa mshangao. Kana kwamba haamini kilichotokea, Dr. Shein alijaribu tena kwa mara ya pili Kunyosha mkono wake kwa Maalim Seif, lakini Maalim aligoma tena kupokea mkono huo. Kuona hivyo, Dr. Shein alimruka Maalim Seif na kuendelea kusalimia viongozi wengine waliofika mazikoni hapo. Wakati Maalim akiukataa mkono wa Dr. Shein, alikubali kusalimiana na viongozi wengine wote wa Chama cha Mapinduzi pamoja na SMZ. Kitendo cha Maalim Seif kukataa mkono wa Dr. Shein ni utekelezaji wa uamuzi uliofikiwa na chama chake wa kuwasusia viongozi wa SMZ kwa madai kuwa walipora ushindi wa Maalim Seif katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka jana. Ufyatuaji watoto wa JPM wapingwa. Wakati Rais Magufuli akiwataka Watanzania kuendelea kufyatua watoto zaidi kwa kuwa elimu inapatikana bure, mwezeshaji wa mpango wa uzazi wa wilaya ya Pangani Tanga amewataka Watanzania wasidanganyike. Alisema wataendelea kutumia huduma za uzazi wa mpango ili kujiepusha na vifo vya mama na mtoto vinavyotokea wakati wa kujifungua. Kubenea ahojiwa na polisi aachiwa, ndivyo inavyoandika gazeti hili la Tanzania Daima. Habari picha ni katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad akiweka mchanga kwenye kaburi la marehemu rais mstaafu wa awamu ya pili wa serikali ya mapinduzi Zanzibar Aboud Jumbe Mwinyi mjini Zanzibar jana. Habari picha kama inavyoonekana katika kurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika Aboud Jumbe azikwa, Dr. Shein aongoza mamia ya wananchi katika mazishi yake. CCM yasema imempoteza kiongozi mwadilifu na mpigania haki. Vyeti 690 vya kugushi vya naswa, askari JWTZ wauguzi wahusishwa na mtandao. Diwani kortini kwa kuhamisha mgomo. Kumrazi, diwani kortini kwa kuhamasisha mgomo ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Ndege mpya za ATC kuleta mapinduzi ya utoaji huduma, ukurasa wa 3. UVCCM kufanya mabadiliko ya kimfumo, Shaka asema tathmini ya miradi yaonyesha upotevu mkubwa wa fedha. Makada CCM wamuomba JPM awatumbue madalali. Lakini pia kuna habari inayosema ma-DC walioachwa na Dr. Magufuli wapewa semina. Milanzi asema atakayedhoofisha ulinzi hifadhi za taifa kukiona cha moto. Aboud Jumbe azikwa, vyeti 690 vya kugushi vya naswa, diwani kortini kwa kuhamasisha mgomo. Ukurasa wa 5, serikali yaomba msaada wa sekta binafsi kuhamia Dodoma. CDA yaagizwa kutoa maeneo ya uwekezaji ndani ya siku 7. Kubenea hahojiwa na polisi kwa saa moja. Lakini kuna habari nyingine inasema serikali kuifungia LGBT Voice, msajili aizodoa Bavicha. Habari picha ni Mufti mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi akiongoza viongozi mbalimbali ya serikali kumswalia rais mstaafu wa Zanzibar Mzee Aboud Jumbe Mwinyi msikiti wa Mushawal Mwembe Shauri Unguja hapo jana. Habari picha kama inavyoonekana katika kurasa mbele wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mtanzania lenyewe limeandika JPM amweka kati bosi wa UDA ni Kisena aliyekwapua kiwanda cha Nyanza. Maalim Seif agoma kumpa mkono Dr. Shein. Wafuasi wa Profesa Lipumba kukimbilia mahakamani. Waziri asema serikali pekee haiwezi kujenga Dodoma. Eneo la Ikulu la uzwa, Lungu atetea kiti cha urais Zambia. Waziri asema serikali pekee haiwezi kujenga Dodoma. Lema aendelea kumkoromea DC Arusha. Wananchi warundika taka ofisi ya mtaa, ndivyo anavyoandika gazeti hili katika ukurasa wa 3. Ukurasa wa 4, wafuasi wa Lipumba kukimbilia mahakamani. TAKUKURU yaanza kumchunguza. Taasisi ya kuzuia na kupambana rushwa nchini imeanza uchunguzi dhidi ya kampuni ya Simon Group baada ya Rais Dr. John Magufuli kuagiza vyombo vya dola kurejesha mali za chama kikuu cha ushirika cha Nyanza NCU Limited, kikiwemo kiwanda cha New Era kilichouzwa kwa kampuni ya Simon Group inayomilikiwa na Simon Kisena na kurejeshwa kwa NCU. Eneo la Ikulu lauzwa mkoani Mbeya, Makonda kujenga upya ofisi za BAKWATA. Maalim Seif agoma kumpa mkono Dr. Shein ni habari inapatikana ukurasa wa 5. Habari picha inaonyesha picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akisisitiza jambo, lakini upande wa kulia kwako ni Kisena ambaye anamiliki kampuni ya Simon ambaye anahusishwa na kashfa mbalimbali ikiwemo ya UDA, lakini na majengo mengine ambayo anasemekana kabisa yeye ndiye mhusika wa mali hizo. Lakini kuna habari picha upande wa kushoto kwako inamuonyesha Rais Edgar Lungu wa Zambia ambaye amefanikiwa kutetea kiti chake huko Zambia kwenye uchaguzi uliofanyika hivi karibuni. Gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika serikali yaanza kuinadi Dodoma, CDA waziri waiomba sekta binafsi kuwekeza Dodoma, mwekezaji anayetaka ardhi kupewa ndani ya wiki moja. Almuntazi iliyetangaza mipango ya kujenga shule.